On Raila's campaign. Unakumbuka Rais Uhuru Kenyatta akisema sasa ndo mwanzo kabisa huo umealika ukoko kwamba kampeni sasa zimeanza, amekuwa akifanya kazi na sasa siasa zimeanza rasmi, tukiwa tumesalia na takriban siku 81 kabla ya uchaguzi mkuu. Na sasa tukamwona kabisa Rais Uhuru Kenyatta akiwa amesema yuko mbioni kuhakikisha kwamba anamtafutia Raila Amolo Odinga kura, lakini gazeti linaelezea kwamba bado still atachukua backseat. Hautamuona kwa hizo tracks eti kwamba yuko kule juu anasema jamani, tunaomba kura, tunaomba kura. Atamsupport, lakini atakuwa anamsupportia kule nyuma, kule kwa backseat, hatakuwa hapo mbele mbele, lakini kama kumsupport bado anaendelea kumsupport. Kwa nini? Mbona ameamua kwamba atamsupport Raila Odinga akiwa kwa backseat? Unaambiwa kwamba kutohudhuria kwake uzinduzi wa mgombea mwenza wa Azimio kulidhihirisha hilo. Hiyo siku hakuwepo wakati akizinduliwa Martha Karua, Rais Uhuru Kenyatta hakuwepo. Eti kwamba hilo sasa lilikuwa laonyesha kwamba yeye amewacha sasa waanze kutafuta kura wakimbie, yeye ametake backseat. Soma taarifa hizo kikamilifu ukurasa wa 4 The Standard. Bado nikisalia kwa siasa, ukurasa wa 6 na 7, Kalonzo Musyoka wanasema Kalonzo and political art of flip flopping. Ukisoma ukurasa wa 6 wameweka kichwa cha kushangaza ati Kalonzo stands both friend and foe with flip flopping. Anawashangaza wale marafiki na maadui kwa pamoja. Huku kutokuwa na msimamo thabiti kwa Kalonzo Musyoka, anawashangaza marafiki wake wa ndani pia na maadui alike. Je, siasa za Kalonzo utazielewa vipi? Ni ukurasa wa 6 gazeti la The Standard, eh? Nakamilisha na taarifa ambazo zitakuhusu sana msikilizaji. Ukurasa wa 3 gazeti la The Standard, sikia. Wakumbuka machafuko ya baada ya uchaguzi mwaka wa 2007, post election violence. Sasa kuna mwanadada ambaye alitoroka na familia yake akaacha kipande chake cha ardhi. Alipokwenda kuna mtu mmoja wa eneo hilo ambaye alikuja akaishi hapo. Amekaa hapo kwa miaka 12. Sasa huyu mwenye kipande chake cha ardhi amerudi wapi? Naivasha. Anamwambia bana, si unajua hii ni shamba yangu. Mahakama imetoa amri ikasema huyu aliyerudi katika kipande hicho cha ardhi na akaishi hapo miaka 12 lazima agawanyiwe kipande hicho cha ardhi. Squatter lazima pia naye apate kipande cha ardhi. Yule mwenye kipande alitoroka wakati wa machafuko baada ya uchaguzi, alitoroka Naivasha akaenda zake. Sasa mahakama imesema lazima huyu squatter apewe.
Uliza tu huyu Kalonzo atemwe kabisa kabisa ama tena wamkatie? Wanauliza
Aje?
huyu to dump or court,
Ama wafanyeje?
which way? Haya, Kalonzo umezungumzia sana, ngoja utasikia Taifa Leo na kuonya tu, utasikia headline ya Taifa Leo yenyewe. Kalonzo anaona aje? For almost 2 weeks ni wewe ndio headline, na hiyo headline si kwa mazuri, watu wanakusuta tu.
Jamani.
Siasa ni ngumu. Wacha niwachane na siasa, twende ukurasa wa, nianze na ukurasa wa 2 na 3. Huwa tunaambia Melody watu kuhusu mambo wakati story ya registration ya SIM card ilianza. Watu, oh, kwa nini lazima nibebe kitambulisho? Oh, ngoja usikie hii story. Huyu jamaa anaitwa Anthony Mugo. Anthony Mugo, kitambulisho chake kilitumika kikasajili SIM card na simu zingine, line zingine. 2.7 million moved by phone under man's name. Anthony Mugo, pesa zinatolewa tu kwa kutumia SIM card yake, jina lake, ID namba yake inatumika mahali. So siku moja ameona mimi niko broke, si niende kwa bank, niende kuchukua loan. Akifika naambiwa wewe huwezi qualify. Wewe uko kwa CRB.
What do you mean?
CRB wapi? Ngoja tukuonyeshe. Si ulikopa hii pesa, hujawahi lipa. Si ulifuliza hii, hujawahi lipa. Si ulikopa hii, hujawahi. Jamaa ID namba yake imetumika kutransact 2.7 million, hana habari. Anashindwa sasa, mimi nilichukua lini hizi? Hapa kuna 200, sasa ya lini? Hapa kuna 300, lini? Soma mengi ukurasa wa 2 na 3. The more reason lazima uende kusajili SIM card yako, la sivyo one day, one day unaweza shangaa simu yako imefanya jina lako limetumika wapi.
Jamani.
Ukurasa wa 9. Unajua kwa nini sehemu za mijini zimekuwa hivyo, watu ni wengi? Kwa sababu si rahisi mambo ya family planning. Poor access to family planning blame for rapid urban growth.
Inasemekana kwamba tena mambo ya kupanga uzazi kidogo tumewapiga teke. Sasa tunaendelea kukua na kukua wengi wengi wengi. Mambo ya family planning. Nakumbuka kuna wakati mpaka nyimbo zilitungwa za family planning. Lakini siku hizi ziliimbwa zile nyimbo ziko kweli? Ukurasa wa 9. Soma mengi. Haya yametokea huko wakati wa mkutano Afro Cities huko Kisumu City. Soma.
Bwana Masumbuko.
Nani huyo? Bwana Masumbuko, picha ni ya nani?
Picha ni ya Kalonzo Musyoka.
Bane.
Wamemwita Bwana Masumbuko. Picha si moja, zipo picha 4.
Kwamba yeye ni
Bwana Masumbuko. Jamani. Alafu picha walizoweka zile 4, yani uso wake wametafuta tu zile siku ambazo picha ilimpata tu uso akiwa kidogo mawazo yako mbali kidogo, fikra ziko mbali kidogo. Nyingine hapa mpaka ameangalia juu kama anasema Mwenyezi Mungu nikumbuke. Unikumbuke.
Leta dondoo.
Baba unapowazuru wengine. Ukurasa wa 9 utamu wa Taifa Leo, siku nyingi ninakujuza ni dondoo. Sikia atea. Okay. Ni katika ukurasa wa 9 nimeshuka, niko hapa Nairobi. Wakazi wa hamaploti kwa sababu ya mganga. Kuna nyumba ambayo ilikuwa ina mpangaji, mpangaji akatoka akaenda, akaja mpangaji mwingine. Mpangaji wa pili alikuja, kumbe ni mganga. Wakazi wakagundua, Huyu
Anapiga chafya. Sio!
Bwana aliyekuja ni mganga.
Sio!
Wakamwambia mwenye landi, wewe haukujua huyu ni mganga? Bwana mwenye landi akasema shughuli yake ya uganga inanuhusu nini mimi? Sie bora mwisho wa mwezi anilipe.
Mtu akipita anapiga chafya. Anipe rent yangu.
Walimwachia landi yake na mganga wake.
Tia!
Baki na mganga.
Radio Citizen.
Radio number one.